Mimi naitwa Michael Saladi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope, taasisi ambayo inajishughulisha katika kutetea makundi ya watu wenye ulemavu. Tuko kwenye maonyesho ya wiki ya madini hapa Geita na tuko na wafadhili wetu wakubwa STAMICO ambao wamekuwa wakitufadhili katika kutekeleza mradi wa kuinua watu wenye ulemavu kiuchumi kupitia Rafiki Briquette. Na sisi kama watu wenye ulemavu, kama kundi muhimu katika jamii, tumekuwa tukipambana sana kutoka kwenye changamoto mbalimbali zinazotukabili ikiwemo changamoto za umaskini. Na kulingana na changamoto hizo, tunashukuru ndugu zetu wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO kwa namna ambavyo wamewezesha na wanasaidia makundi ya watu wenye ulemavu kutoka kwenye changamoto za umaskini. Tuko hapa leo tukionyesha product nzuri kabisa ya mkaa mbadala wa Rafiki Briquette. Mkaa huu una faida nyingi kwetu sisi kama watu wenye ulemavu, lakini pia faida kwa jamii ya watu wote. Nikizungumzia faida nina maana ya kwamba kwanza mkaa huu ni rafiki kwa mazingira, lakini pia ni rafiki kwa bei. Kwa nini nasema ni rafiki kwa mazingira? Tunafahamu sasa hivi dunia inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, na nchi yetu kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba taifa letu linaweza kuepukana na hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, na tunaona ajenda ya Mheshimiwa Rais ya nishati safi. Kwa STAMICO wameamua kubeba ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kuja na mkaa wa nishati, mkaa mbadala wa Rafiki Briquette, ili sasa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ili hatimaye kwa pamoja tuweze kuwa na taifa ambalo linaweza likawa na uwezo wa kukabiliana na hizi changamoto za kidunia za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sisi kama watu wenye ulemavu tumekuwa wahanga wakubwa pindi uharibifu wa mazingira unapokuwa yakitokea. Mathalan, sisi watu wenye ualbino tunakabiliwa na changamoto kubwa ya mionzi ya jua, na hii mionzi ya jua inapelekea watu wenye ualbino kupata saratani ya ngozi. Kwa vimvuli vinapokuwa vinakatwa, tunapokuwa tunakata miti, tukiotoesha vimvuli vile vinasababisha tukose vimvuli. Kwa tunapokuwa tunakosa vimvuli, maana yake ni kwamba jua linapenya kirahisi. Kwa sisi kama watu wenye ualbino kupitia huu mkaa wa Rafiki Briquette unawezesha sasa kulinda miti yetu na hatimaye sasa watu wenye ualbino nchini Tanzania kuishi maisha marefu, kwa sababu sasa wanaweza kuwa wameepukana na changamoto za saratani ya ngozi na kwa sababu vimvuli vitakuwepo vingi. Kwa sisi tutumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa ya ajenda yake kubwa ya nishati safi. Lakini pia tupongeze sana Shirika la Madini la Taifa STAMICO kwa kuchukua maono ya Mheshimiwa Rais na kutembea nayo na kuja na nishati ya mkaa mbadala wa Rafiki Briquette ambayo sasa inawezesha watu wa Tanzania wengi kutumia mkaa huu na hatimaye kuweza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha taifa letu na nchi yetu inakuwa salama na tunaweza kuepukana na uharibifu wa mazingira.
Asante, mimi naitwa Jelly Music. Ni mmoja kati ya wanufaika wa Rafiki Briquettes, ni mkaa mbadala kutoka chini ya STAMICO. So mimi napenda kusema kwamba kupitia mkaa mbadala ambao umeweza kusaidia watu wenye makundi maalum, hasa watu wenye albinism na makundi mengine, kwa sababu tunajua athari ya kukata miti ovyo. Jua linakuwa linaongezeka, lakini pia ukame unakuwa ni mkubwa. So watu kupitia mkaa mbadala unasaidia kuongeza life span ya watu ya kuishi. Unajua maisha ni miti na nini, hali ikiwa nzuri watu wanaishi kupitia hivyo. So mbali na hivyo, as an artist, msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava wa kisasa zaidi, inaitwa kama Jelly Music. Nashukuru kupitia hii kampeni ya mkaa mbadala au Rafiki Briquettes. So lengo kuu mimi ni kufikisha ujumbe kwa kupitia uimbaji au muziki. Kwa hiyo na hasa zaidi jamii waendelee kutumia mkaa mbadala, lakini pia kwa sababu mkaa huu utawasaidia kuweza kuondokana na hizo changamoto mbalimbali za hapa na pale, especially kwenye badala ya kutumia mkaa ambao sasa watu wanakata maporini na sehemu nyinginezo, sasa watumie mkaa ambao ni mbadala, kwa sababu kwanza ni bei rahisi, yani bei yake iko chini, haiko juu sana.
Lakini pia mkaa huu bana unarahisisha kuweza yaani mtu anaokoa muda wakati wa kupata kupika chakula, wakati anapika chakula pale atumie muda mrefu. Yeah.